Kichwa cha somo la leo kinasema Krismasi 2025 ikufundishe mambo haya matatu. Krismasi ya 2025 ikufundishe mambo haya matatu. Ni neema ya Mungu kuiona tena siku kama hii tukiwa wazima, buheri wa afya, na vile vile tukiwa katika kusanyiko la Mungu katika ibada. Kuna watu wengine wanaiona Krismasi labda wako baa. Sio mambo yanayompendeza sana Mungu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu na nikupongeze wewe na kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa weza kutupa nafasi hii ya kuiona siku hii katika hali hii ya kiibada na ya afya vile vile. Na tutajifunza mambo makubwa matatu. Tutajifunza mambo makubwa matatu ambayo yanatokana na kitu wanaita Christmas story au historia ya kuzaliwa kwa Kristo. Tutafakari mambo makubwa matatu na nitayataja tu jinsi tutakavyokuwa tunaendelea. Hebu tufungue Christmas hii ya 2025, kitu cha kwanza kitakachotakiwa kutufundisha kwa maandiko, tutajifunza kwa maandiko. Itufundishe maisha ya kiasi na kuridhika. Usipokuwa na kiasi, usipokuwa na mipaka, kitu kwanza huwezi kuridhika. Huwezi kuridhika. Na wewe ngambie maisha yasiyokuwa na kuridhika hayana furaha ndani yake. Na hayana faida vile vile. Of course kuridhika sio kubweteka, naomba ieleweke. Kuna kubweteka. Ukaenda ukafanya kajitu tu kadogo, ukafanikisha padogo, ukasema imetosha. Lakini wakati mwingine ni mara mia tukadumu katika udogo kuliko kupambana na ukubwa ambao ni kufukuza upepo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunaona neno la Mungu, kila mtu ameshafungua Luka 2. Luka 2 ndio sehemu mahususi kwenye Biblia nzima. Mlango wa pili wa kitabu cha Luka ni sehemu mahususi ya habari ya jinsi kwa undani zaidi habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo imeelezwa zaidi pale. Ndio sababu tuna injili nyingi, injili hizi nne, kwa nyingine zinaeleza kwa undani, nyingine kwa kama Yohana haielezi kabisa. Lakini Luka 2 ndipo tutayaona maandiko yetu mengi yatakuwa kwenye Luka 2 na sehemu nyingine. Kwa hiyo ile Christmas story au habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa mwaka huu wa 2025 tulikuwa tunajifunza mambo mengine, lakini lazima tutafute vitu, jumbe zilizojificha za kutusaidia kuyaishi maisha katika ukamilifu mpendezao Mungu. Amina. Kitu cha kwanza ambacho tumeona Christmas story au kuzaliwa kwa Yesu Kristo au Christmas ya 2025 itufundishe maisha yenye mipaka, yenye kiasi na yenye kuridhika na hicho tunachokipata. Hebu tufungue katika Luka 2 tuanzie mstari wa kwanza na 7. 2 Luka 2 1 mpaka 7 anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Krenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwake kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzazi katimia, akamzaa mwanae kifungua mimba. Kwa nini Biblia isingeandika mwanae wa pekee? Ndio kusema kwamba Maria hakuwa bikira daima. Kwa bikira wakati anamzaa Yesu, baada ya hapo aliishi kama mwanadamu. Wanadamu wamemfanya eti ni Mungu. Wanaabudu kitu kingine sio Mungu. Mwanae akifungua mimba. Hivi mtu anaweza kusema jamani mwanangu wa kwanza yuko chuo. Watu wakasema ana mtoto mmoja. Watajua una watoto zaidi ya mmoja. Mimi bwana mtoto wangu kifungua mimba Na sehemu nyingine anakuambia nduguze, akawataja kwa majina. Yoses, Yuda, Yakobo, na nani mwingine? Na wengine. Na dada na maumbu zake wapo. Nenda kasoma Luka 10 Yohana Mathayo 13. Akamvika nguo za kitoto akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Tunaona familia ya Kristo, wazazi wake wa mwilini, walezi wake. Na nikasema ni walezi wake. Alikuwa na mzazi mmoja ni naye ni Mungu. Wale ni walezi. Leo hii kuna watu unakuta anamuita baba, anamuita mama lakini hajawahi kumzaa. Walezi wake hawa na Mungu wa mbinguni wanaridhika mwanae ambaye atakuja kuwa maarufu kuliko wote duniani. Ambaye miaka ya dunia tunaposema 2025 tunahesabu kulingana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sio hii dunia leo hii na watu zaidi inakaribia bilioni 8. Na nyuma kidogo walikuwa bilioni 6, 7, 5, 2, kuna wakati walikuwa milioni kadhaa, watu wachache. Kuna wakati walikuwa wawili hata una, lakini hakuna wakati ambapo miaka imehesabiwa kwa watu wengine maarufu kwenye hayo mabilioni na mabilioni ya binadamu yamehesabiwa kulingana na Yesu Kristo. Lakini anazaliwa katika holi la ng'ombe. Ngoja nikupe kisa hiki nikifafanue kidogo. Wakati mwingine tukisoma hatuelewi. Yusufu ikielezwa kwenye Mathayo sehemu fulani, Yusufu amemchumbia Mariamu. Wanaishi mji wa Nazareti. Ni kama mtu labda umetoka kwenu labda ni Mwanza ukajikuta unaishi Dar es Salaam kimaisha. Wakati ameshamchumbia, leo hii watu wanachumbiana wakati tayari wanafahamu wanajuana. Haikuwa hivyo na haitaki kuwa hivyo. Wakati yuko anajiandaa afanye sherehe na harusi na nini yakamilike, anaona mimba. Anasema basi. Akataka kumwacha kwa siri kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, ataka kumwaibisha. Ataaibika na mimba yake huko. Mimi sitaki kuwa chanzo. Vile vile tusiwe watu wa kunani na kadhalika. Sio somo la leo, lakini wakati mwingine tusiaibishe watu hata kama tulikuwa tuna sababu ya kuwaaibisha. Yusufu hakuwa na sababu ya kumwaibisha Mariamu. Alikuwa naye lakini hakuchagua hiyo. Basi baadaye ndoto ya Mungu ikamwambia huyo lazima umlee, ni jukumu nililokupa. Utamlea na hiyo ni mtoto wangu katika Roho Mtakatifu. Yusufu akabeba ule mzigo wakakaa naye. Wako Nazareti. Sheria imetoka, wanasema sasa kila mtu akaandikishwe huko alikozaliwa. Wakarudi sasa Nazareti ni Galilaya, ni kaskazini kuelekea Syria. Yaani Israeli ilikuwa imegawanyika katika masehemu matatu. Kusini ni Uyahudi, Bethlehem na Betania na huko nani Yerusalemu kote. Kwa Wayahudi typical. Hapo katikati kuna Wasamaria. Na mwisho kabisa kuna Wasamaria na mataifa mengine ambayo ni kwa hiyo unatoka Uyahudi unapita Galilaya unaenda wapi? Unaenda Nazareti na Kapernaumu huko na huko nani alipokulia Yesu. Kwa hiyo wameenda huko kuhesabiwa kwa Uyahudi. Siku zikapitiliza mpaka akataa kujifungulia Bethlehem. Hana makazi, hana nini. Mungu akaridhika mwanae azaliwe kwenye holi la ng'ombe pamoja na ng'ombe wanakozalia. Wewe ulize, hapo hakuna somo la maisha ya kiasi. Lipo. Lipo. Lakini nyumba za wageni zilikuwepo. Labda uwezo wake, wewe mwambie sasa hivi ukitaka kusafiri kipindi hiki unaweza kukosa tiketi. So bei za sikukuu zinakuwa zimepaa. Labda walikuwa hawana uwezo wa kununua nyumba ya kulala wageni. Kwani unataka kuniambia kwamba mtu anapoenda kujifungua unataka kuniambia kwamba anakuwa hajui kwamba ana mahitaji gani? Watu wengine mpaka anaanza kununua nguo za mtoto na nini anajua. Kwa hiyo kama ingekuwa wana uwezo, wana maisha ya juu, ya ushindani, ya maonyesho, wangepata sehemu za kujifungulia vizuri tu.
Lakini mpaka tarehe inafika hawana uwezo, wakajifungulia walipopata. Wewe nikwambie tujifunze kuendana na hali tunayowezana nayo. Ni somo la kujifunza. Maisha ya kiasi. Modest life, maisha. Yaani kwa mfano inawezekana hata leo, labda ni leo ni sikukuu, kuna watu wengine atalazimika hata kwenda kubisha hodi kwa watu ambao hata ili mradi tu aonekane amekaa kwenye maeneo ya juu juu sana. Ndiyo sio? Sina maana kwamba muda wote tuifungie sehemu, hapana. Lakini tujifunze kuwa na maisha yenye mpaka. Alianzisha ni Kristo mwenyewe, mazingira yake ya kuzaliwa. Mazingira yake ya kuzaliwa yalikuwa sio mazingira ya juu, lakini aliridhika nayo. Je, neno hili linafundisha kwamba turidhike na vitu vya chini? Sicho ndicho nilichosema. Lakini kuna vitu ambavyo viko kwenye mipaka yetu. Mimi namjua mtu alikuwa anahangaika, mshahara wake ulikuwa sio wa kawaida. Sio mkubwa. Mdogo kabisa. Lakini unakuta anakopa huku anakopa kule, eti anataka tu anunue gari aonyeshe watu. Umo katikati anateseka kweli. Of course ku maintain gari sio kazi rahisi. Hata wenye hela fulani watahangaika ndio. Lakini tusifikie extent ya kuteseka ukakopa hata mtoto asinywe maziwa ili kusudi tu uweze kuonyesha kwamba umepita na gari. Lakini je, sio maisha ya watu wanaoishi leo hii? Maisha ya maonyesho ambayo sio ya kiasi. Maisha ya kiasi nini? Maisha yanayolingana na uwezo wako wa wakati huo. Hujui kesho na kesho kutwa unaweza kupaa viwango mpaka juu zaidi. Wakati mwingine tutakuja kujifunza kitu kingine, subira. Inawezekana leo ninaishi kiwango hiki, labda Mungu akanifikisha kile. Na najua. Kwa hiyo leo hii jamii zetu, nisikilize vizuri, ziko katika mkanganyiko, katika sintofahamu, kwa sababu ya kujaribu kuyaishi maisha wasioyaweza. Ndiyo sio? Wasioyaweza. Sio mbaya mara moja moja tukajaribu. Unajua unaweza ukashika kitu kwa kimo hiki, si ndio? Sio mbaya wakati mwingine ukainua miguu ukashika juu zaidi, si ndio? Lakini utaishi ukiwa umeinua miguu muda wote, si miguu vidole vitakatika?
Ndiyo.
Mara moja moja inua kidogo unaweza ukashika juu zaidi, lakini tukumbuke kusimama kwenye miguu yetu, kimo chetu.
Amina.
Ndicho neno la Mungu linachotuambia. Kweli kabisa. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, mlango wa 6, mstari wa 6, anasema utaua na kuridhika vinafaa sana. Maisha ya ucha Mungu ndio utaua. Wala ndio kumetoka neno watawa. Hivi wale watu unaweza kusema ni wacha Mungu?
Hapana.
Wale wanaitwa watawa. Kwa nini mtu ujipachike? Ni kama wale watu unakuta mtu anajiita profesa maji marefu. Kuna watu unakuta kabisa hajawahi kwenye madarasa lakini alishajizoeza anaitwa ni profesa. Kama ni profesa kwa kiwango chako kuwa, ninachotaka kuonyesha ni kwamba ni watu ambao hawaridhiki. Mtu anaitwaje mtawa, mtaua? Kwa vipimo vipi? Kwa si kama mnanielewa. Naona kidogo kama nashangaa shangaa. Kuna watu wanavaa eti ni watawa. Hivi kweli, hivi nikisema ni ufarisayo, farisayo ni mtu anayejihesabia haki. Mimi si ninatoa sadaka, niko vizuri kwenye hilo eneo. Kwenye kanisani sikosi. Ni Mungu sina nilichopungukiwa. Niko vizuri. Hizo amri zote nimezishika tangia utotoni mwangu. Niko vizuri. Kitu gani sasa kimebaki? Nisaidie. Yaani alitaka ajibiwe yule kijana mwingine kwenye Mathayo 19. Hata yeye anambia kijana umekamilika, nenda tu. Mimi tutakutana mbinguni, nenda tu kale maisha.
Mbinguni kuna kiti chako, utakuta jina lako limeshaandikwa. Yesu akasema umepungukiwa bro. Kijana anaondoka hana furaha. Kwa nini mtu nimehamia kwenye somo nyingine. Alikuwa somo la lakini ni mfano. Nitatokaje ninajiita mtaua mcha Mungu? Ni sio unafiki huo. Ukiacha unafiki sio kujihesabia haki. Wewe miongoni mwa vitu ambavyo vinamuudhi Mungu wetu ni kujihesabia haki. Yamkini hata kama tunayo ile haki. Hata kama ungekuwa nayo kujihesabia unayo mwenyewe. Mungu anasema niacheni mimi ndo nitakuhesabia hiyo haki. Lakini vile vile huna sasa. Lakini bado ukajipachika ile haki wakati yenyewe huna. Nani nimekusikia ile neno?
Amina.
Wakati mwingine tunamchokoza Mungu kwa vipimo vibaya mno. Huyo mtu anakuwa anakosea kuliko hata mwizi kile yule kibaka anayepigwa akavunjwa taya mtaani. Huyo anayejihesabia haki anasema mimi ni mtawa, mtaua, mcha Mungu, mtu asiye na ubaya na Mungu. Na wana mwema, mtu mwema. Kweli? Wema wetu unapimwa kwa majina tunajipachika wenyewe. Unaenda unashona unadarizi sehemu kabisa mimi mtawa mtu mwema unabandika hapa. Inasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 6. Nitakuwa naeleza ili kusudi nitiririke kirahisi. Lakini ukitaka unasoma 4:6 anasema Yohana. Au tuisome kusudi wakati mwingine tukisoma yale maneno ndipo yanapokaa. Ukisoma neno, ukitaka neno likae ndani ya nafsi yako lisome mara nyingi. Yohana 4:6 anasema hivi, ngoja niisome hapa. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani. Yesu Kristo aliridhika na maisha ya kufanya kazi akachoka. Akachoka. Hakuwa anatembea na misafara. Kulikuwa kuna magari enzi hizo tena nyuma wakati katikati ya Musa na Yesu. Musa walifukuzwa na magari ya Farao. Yakobo alibebwa kwa magari yaliyotuma na Farao kwenda nchi ya Misri. Lakini wakati wa Yesu miaka kama 2500 baadaye Yesu anatembea kwa miguu amechoka. Hayo ni maisha ya kiasi. A humble life. A frugal life. Maisha ya kiasi. Wewe mimi sitajihesabia haki, ni kosa kujihesabia haki. Lakini wakati mwingine najitahidi niishi maisha ya kiasi. Yani kuna watu wengine ambao najikuta labda nakutana nao katika kazi tunazofanya, hatua zile zile tuko pamoja, lakini unakuta maisha yake anajaribu kuyaweka juu zaidi. Wakati mwingine hata kama tuko tuna uwezo wa kuweka juu zaidi, tuweke chini zaidi ili kusudi wakati mwingine hiyo gap kati ya pale ambapo tungekuwa na hapa tulipo, hiyo gap tuweze kuwapa hata na watu wengine. Kuna mtu mwingine kila senti, kila shilingi, kila nini ni mimi tu peke yangu. Ili kusudi niweze kuwa juu. Na si haishi hapo. Anaweza hata akawafyonza wengine. Sio kuwafyonya, kuwafyonza. Ili kusudi tu aende juu. Si hatumuone Yesu Kristo. Tunamuona yuko kisimani amechoka. Yuko anaomba na maji. Of course, by the way, usipojishusha kama Kristo hutakutana na watu wenye kuhitaji maji ya kunywa. Alipokaa kisimani na kiu ndipo alipotoa, naamini alipata maji ya kunywa ya mwilini, yeye akatoa ya rohoni. Ndipo pa kukutana na wahitaji. Tunapokuwa hapa, tunapopaweza, utakutana na wahitaji wengi. Huku juu hutawakuta. Na nimesikia maneno?
Amina.
Yesu alichoka. Yesu kama alichoka, wakati huo kulikuwa kuna wanyama wa kupanda. Hata leo kuweza kumiliki kutembea juu ya farasi ni title ya kifalme. Lakini Yesu Kristo alikuwa anatembea kwa mguu.
Na ukisoma katika tuko kwenye Yohana, kwenye Luka 22:27 anasema hivi. Anasema mimi niko katikati yenu kama atumikaye. Luka 22, ngoja nikufungulie pale 27 anasema hivi. Maana aliye mkuu ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Si yule aketie chakulani, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Anachotaka kutuambia ni kwamba maisha yake yalikuwa ni maisha ya kiasi, sio maisha ya kutumikiwa. Kwa maisha ya kiasi, maisha ya kutumikiwa, ukafanywa Mungu mtu kwenye dunia hii, hayo sio maisha ya kiasi na hayampendezi Mungu kwa kipimo chochote kile. Na hii inaongea na hata na wanasiasa. Kweli kabisa. Huhitaji kutembea na magari 50 na magari 10. Unaweza wakati watu wako hawanywi maji, hawana maji ya kunywa. Unaweza ukatembea na magari matano. Amina.
Amina.
Huo ndio ukweli, maisha ya kiasi. Hata kama una uwezo, wewe kwambie ninaweza nikatoka hapa nikaenda kwenye mji fulani, na uwezo wa kukaa hata kwenye hoteli ya 100,000 mpaka 200,000. Lakini nakaa hata 20,000 na 30,000 nitakaa. Maadamu najua kuna usalama na usafi na nini, unaolingana na maisha. Kama Yesu Kristo alizaliwa katikati ya ng'ombe, kama ni infections angezipata za ng'ombe. Lakini alikuwa na afya heri safi kabisa. Tujifunze wakati mwingine na wakati ulio mwingi, sio mwingine tu, mwingi. Yesu anasema nilikuwa na uwezo ningeweza kutumikiwa na ninyi wote. Lakini mimi katikati yenu ni miongoni kama anayetumika. Leo hii wachungaji wao hulishwa na maskini walio kwenye kanisa lake, ndio sio? Mimi siwezi nikafanya hicho kitu na sijawahi kulishwa na mtu yote. Wakati tulipokuwa wengi, tuko wachache, tuko wangapi tu. Hapana. Kwa sababu ndio alichotufundisha Kristo. Kristo anasema mimi katikati yenu nini? Yaani sawa mimi ndio kiongozi wenu. Lakini ukiangalia mambo yalivyo katikati yetu, mimi ndo ni kama ninawatumikia mimi ninyi. Mtumishi wenu. Na ndio maana ya kazi ya utumishi. Mwambie jifunze popote hapo ulipo kuwa mtumishi wa watu sehemu fulani. Kwa namna fulani. Jifunze. Itakuja polepole, unaweza kufanya leo ukasahau ukamaliza mwezi, lakini likisha kuwa ni lengo baadaye itakuja mpaka itaota. Because kuna na karama za kuzaliwa nazo. Ukisoma kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na Warumi mlango wa 12, zile karama Mungu alizozigawa, lakini zile karama zinachochewa. Unaweza kuanzisha karama ambayo ulikuwa hujui kabisa ukajikuta imekuwa ndani yako. Tunasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21:5. Tuko tunajifunza somo linalosema Christmas ya 2025 ikufundishe mambo haya matatu. Jambo la kwanza tunaliona ni maisha ya kiasi. Modest. Hata kuvaa kwako unaweza kuwa na kiasi. Na unatakiwa kuwa na kiasi ndani. Mathayo 21 mstari wa 5 anasema. Mathayo 21:5 anasema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwana punda mtoto wa punda. Yaani punda ilikuwa ni mnyama hata leo wa kusafirisha mizigo, tena michafu michafu. Mazao nini. Watu wenye hadhi za Kristo, maana Kristo alikuwa mwana wa mtu vile vile. Son of man.
Hadhi yake ilikuwa ni ya kupanda farasi. Lakini yeye Biblia inasema aliridhika kupanda punda. Kwanza punda ni mfupi. Yaani kama mrefu mrefu utakuwa unaburuza miguu chini. Utakuwa unaburuza miguu chini. Alafu hana muonekano wa kuvutia punda. Japo mimi napenda kumwangalia. Yesu akasema mimi punda ananitosha. Naye ilikuwa ni siku ya mwisho. Huku nyuma alikuwa anatembea, amechoka, amefanya nini? Wewe mwambie Bwana wako aliyekuokoa anakufundisha kufuata njia zake. Je, hakukaa sehemu ambazo ni za kifalme? Alikaa. Lakini anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Naweza kukaa sehemu ya juu, naweza kukaa sehemu. Kuna mtu ambaye muda wote anatafuta kuwa juu na kuonyesha ujuu juu. Wewe mwambie yote Biblia inasema yote Mathayo 12, Mathayo 23, yote anayejiinua atashushwa. Biblia inasema sio na tabia za kujiinua inua. Amepanda punda. Tukishuka kidogo kwenye Mathayo kushoto zaidi, Mathayo 11, tumejifunza habari za Kristo kuzaliwa kwake na kuishi kwake labda mara kidogo sehemu kadhaa, lakini tuangalie mtu mwingine ambaye alikuwa yuko associated na kuzaliwa kwa Kristo na kazi za Kristo, alikuwa Yohana Mbatizaji. Yes or no? Ni kama mshirika wake wa karibu katika hayo mambo. Hem tuone yeye anaishije. Mathayo 11 Biblia inasema hivi. Biblia inasema inamshuhudia, anasema katika watu wote waliowahi kuishi. Anasema Mathayo 11:7 mpaka 11 anasema hivi. Mathayo 11:7 11 anasema hivi. Na walipokwisha kwenda zao Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa upepo, lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo. Tazama watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, naambia na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikwa habari. Tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele zako. Amini nawaambieni hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini aliye mkuu, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Hoja nzima inachotufundisha pale ni kwamba Mungu amempa ujumbe mkubwa Yohana Mbatizaji, mkuu kuliko wote. Mpaka Yesu akiwa anahubiri. Labda walikuja baadaye watu, labda haijulikani. Lakini naamini alikuwa anamaanisha muda wote. Na mbele na nyuma. Anasema anawauliza watu, anasema ni kama alikuwa anataka kuambia huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa imejengwa juu ya kitu gani. Watu wenye mavazi mororo akina Yohana, yani unaenda unamuona nabii ameutinga, amevaa, maana unakuta suti humo ndani ameweka vitu vingine inaitwa si kama inaitwa nini sijui tuxedo sijui vitu gani nini, ameweka macheni manini, yani mnaenda, anasema mlienda kuangalia mapambo ya mtu anayehubiri? Hapana. Je, wakati tunajifunza neno la Mungu hapa ni sehemu ambayo inavutia kupindukia? Hapana. Anasema hivyo vitu kama mlikuwa mmeenda kuvitafuta hamkuvipata, mngevitafuta vizuri mngevipata kwa wanadamu kwenye nyumba za wafalme. Lakini huyu ujumbe tumepata kwamba ni mtumishi mkubwa wa Mungu kuliko wote, lakini maisha yake ni ya kawaida. Leo hii Krismasi zinapofika watu huingia madeni. Watu hununua kila takataka ili mradi tu na sherehe na Krismasi imeshafanywa na sikukuu zake kama mwaka mpya imeshafanywa, ni kama kipindi sio tena cha kutafakari na kumkaribia Bwana tena, bali ni kipindi cha kushopu na ni kipindi cha kimwili zaidi kuliko cha kiroho. Nani kwa pamoja na neno hili? Tunamuona Yohana Mbatizaji ana ujumbe mkubwa na kila kitu, lakini huwezi ukaenda kwake ukisema kwamba umeona mavazi mororo, hamkwenda kuona mazingira safi, unyasi unatikiswa na upepo, garden nzuri, environment safi, mapambo na nini, kuta nzuri. Hivyo hamkuvipata kwa Yohana Mbatizaji. Mlichokipata, mlipata ubatizo wa toba. Mlipata neno la Mungu. Wewe mwambie, utakapokuja hapa unaweza usipate hivyo vyote, unaweza usipate vyote, lakini unapata ujumbe wa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu ni maisha ya kiasi.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, hiyo hiyo tulikuwa kwenye Mathayo 11, shuke kidogo zaidi kushoto. Kuna Mathayo 3 anasema kuanzia ule mstari wa hata mstari wa 3. Okay, tuanzie mstari wa kwanza anasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji kuhubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Tunamwona Yohana ana ujumbe mkubwa, lakini maisha yake ni nini? Ni singa za ngamia. Tumesikia kulikuwa na mavazi mororo wakati wa Yohana Mbatizaji alikuwa kwa wafalme. Wewe ngombe, tuwe tayari tunapopewa ujumbe na Mungu. Aidha tunahubiri au tunapokea ujumbe kama hivyo ambavyo tumekaa tupokea ujumbe. Tupokee tukiwa tumevaa vazi la ngamia, singa za ngamia. Na chakula chake hakikuwa cha kisasa sana. Kilikuwa ni nzige kama senene fulani. Na asali ya kulina tu porini. Hakuwa mtu ambaye huyu mtu anaweza kuniambia kwamba alikuwa na maono makubwa ya neno la Mungu, alikuwa hana maneno maono makubwa. Makubwa alikuwa nayo, si ndio? Lakini je, huduma yake ilijawa na vitu vikubwa vikubwa vya juu juu? Pana mimi naamini mtu alikuwa anatembea kwa miguu kama bwana wake. Mavazi yake hayakuwa mavazi ya maana sana. Mbona kama kuna watu hawajapendezwa na ninachosema. Jamani mimi sijaja kuwapendeza mtu elewane.
Ndiyo.
Sawa. Lakini Mungu akupa vizuri atakupa.
Mm.
Uhitaji kukanyagia vidole vyako unatafuta vitu vya juu utakatika vidole vya miguu.
Amina.
Paulo anasema ninajua kuwa na vingi, najua kuwa na vichache.
Mm.
Najua shibe, najua njaa. Naweza yote katika yanitia nguvu.
Ndiyo.
Zaburi ya 131 mstari wa pili. Tumuone mtu mwingine ambaye ana taswira ya Kristo. Tumeona vitu vinahusu Kristo. Tumeona Kristo mwenyewe, tumeona mtumishi aliyekuwa ametuma kumwandalia njia ambaye anahusika na kuzaliwa kwa Kristo na Krismasi hiyo. Lakini tumuone Daudi taswira ya Kristo pia duniani. Anasema Zaburi ya 131 anasema hivi, ngoja nisome. Ni Zaburi moja tamu. Sasa mtu anakuambia kwamba mistari haikai. Zaburi kama hii isipokaa utakuwa unapata shida kwa sababu ni zaburi zinazotufundisha, ni zaburi ambazo ni sehemu ya maisha ya mtu kila itopo leo. Zaburi ya 131 mstari wa kwanza anasema hivi. 131 Psalms. Bwana, moyo wangu hauna kiburi wala macho yangu hayainuki. Sio mtu wa kuinua macho na unatembea macho yangu hayamo nafsini mwangu, yako duniani yanatafuta tafutiza. Wala sijishughulishi na mambo makuu wala na mambo yanayoshinda na nafsi yangu, nguvu zangu. Maana ni mtu anayeridhika na nguvu zake zilipoishia. Tujifunze wanadamu nguvu zetu zina mipaka. Hata kama utaambiwa sijui the sky the ceiling or the whatever, sio kweli. Kuna limit. Kuna mipaka. Mwanadamu ana uwezo. Mwanadamu ana mipaka ya kila namna. Neno la Mungu linasema Zaburi ya 136 anasema Bwana umenizingira mbele na nyuma. Mbele siwezi kaenda, nyuma siwezi karudi. Tuna mipaka. Mungu ndio hana mipaka. Lakini dunia inakwambia you can go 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 go. You can ndio. Ni kukufundisha tamaa.
Ndiyo.
Na hawafundishi kitu ambacho hawana, kunakuwa na ukweli ndani yake kwamba unaweza ukafika popote. Lakini kuna kanuni, kuna subira, kuna na kukiri kwamba pale napo sitafika, atafika labda mwanangu atafika pale. Kuna mambo sikufika, labda hatutafika, labda Mungu sio mapenzi ya Mungu tufike pale. Kwa halipi kwanza?
Wewe mwambie matamanio mengi ya wanadamu, nataka nikamilishe hiki na hiki na kile, wala huwa anakuwa hayanakuwa na faida katika ufalme wa mbinguni. Wewe mwambie ukifanya papasi kubwa, mipango mikubwa ambayo haina faida katika ufalme wa mbinguni, umefail. Umeanguka. Hujafanikisha. Wewe mipango mikubwa tumefanya. Wewe mwambie okay, niseme kama nataka nizalishe, tuchukulie tajiri namba moja Tanzania si Nigeria Dangote, si ndio? Aliko Dangote, si ndio? Haya. Niambie kwenye ufalme wa mbinguni ule utajiri wa Dangote unajenga kitu gani? Yamkini umejengwa juu ya ushirikina. Yamkini umejengwa juu ya kiburi. Yamkini umejengwa juu ya dhuluma. Mimi najua watu ambao ni matajiri hapa na evidence zipo, ambao unakuta wafanyakazi wake anaweza, bosi wao ni tajiri kweli kweli. Anaweza asiwalipe mpaka mwezi unaofuata. Kuna watu wengi wanafanya kazi kwa matajiri, leo Krismasi wanakula upepo. Sio kwamba hana hela, hataki tu, anataka kwanza azishikilie au aziweke kwenye nani, kwenye fixed account zimzalishie ndo awape tarehe 35. Lengo afike juu sawa, alafu kwa faida ya nani? Of course kuna mtu alisema kwamba ukiwa na roho nzuri duniani hufanikiwi. Sasa niko najifunza ile somo, nikishapata ujumbe mzuri nitakuja kulihubiri. Nisikie hizo habari. By the way, hakuna mwanadamu mwenye roho nzuri duniani. At the end of the day, hatuna roho nzuri. Ndio sio? Tunaweza kufanya vitu vizuri viwili vitatu, lakini at the end of the day roho zetu zimepungukiwa. Hatimaye. Mwishowe. Anasema mstari ule wa pili ndio nilikuwa nakutafuta, Zaburi ya 131. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha. Mkristo, kama kuna kitu unaweza kuondoka nacho leo, ondoka ndani ya 2026. Ondoka na lengo la kujifunza. Fanya kazi kama hutakufa milele. Of course una muda ndani ya kufanya kazi, fanya kwa kanuni za kimungu. Usifanye kazi kama Luka 21:34 anasema nafsi zenu zisifanye nini? Zisizingirwe na masumbufu ya dunia hii mpaka ile siku ikawakuta ghafla. Lakini tufanye kazi smart, tufanikishe tu nini, lakini katika yote hayo tujifunze kuzinyamazisha nafsi.
Amina.
Tujifunze kuzinyamazisha nafsi. Hebu wewe niulize, ukitafuta, hem tutafute relationship. Wakati mwingine ngoja tutumie, twende tu maisha mtaani ya kawaida. Nani yuko pamoja na mimi? Amina.
Amina.
Tutafute uhusiano kati ya bei za simu za watu hapa mjini na uhalisia wa uwezo wao wa kiuchumi. Kwamba unaniambia kwamba vinaenda sambamba. Vingi vimepishana, si ndio? Unaweza kukuta yule mtu ameenda amemdanganya yule, mimi nitakuwa hiki na hiki, akamdanganya yule, akazikusanya akazipata. Anataka awe na simu ya milioni. Kwa nini? Kwa maneno ya nini? Ya uongo. Kwa maisha ya tamaa na uongo. Unaweza kukuta mtu mwingine anao uwezo hata wa kulipa hiyo milioni, lakini kwa nini niwe na hiyo simu ya milioni N? Lengo la yule kuitengeneza simu ya milioni ilikuwa ni nini? Wewe mwambie, unataka kuniambia kwamba lengo la kutengeneza simu, tuanze na simu tu, nimetoa mfano kwa sababu simu ni chombo kikubwa sana sasa hivi. Unadhani yale makampuni yanayotengeneza simu na kuweka nakshi na functions na vitu vingine, lengo kubwa ni ili kusudi zile simu ziweze kuwa bora sana na kusaidia watu? Lengo kubwa ni ili kusudi tamaa zao zifanye nini? Zichochewe.
Ili kusudi wajimwage. Kama ni washerati afanye atafute ile milioni 7 au milioni 10 kama inauzwa sijui. Ile mitindo unayoiona inakuja kila siku. Okay, ni sio innovation ni nini?
Creativity.
Nini?
Creativity.
Creativity kind of sawa na nini vitu kama ni uboreshaji fulani mbano hiyo hiyo creativity nini. Lakini nyuma yake ni kukuchochea mwanadamu. Usipoweka mipaka na mitindo ya kila kitu kinachokuja, hutakuwa Mkristo kabisa. Nani uko pamoja nami? Hoja ya pili, somo la leo litufundishe subira. Ni maneno yanakaribiana lakini yako tofauti. Subira ni uwezo wa kungojea muda wa kutosha. Subira. Wakati kiasi ni uwezo wa kuendana na hali iliyopo. Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Na vinakaribiana vinafanana lakini viko tofauti. Na somo la leo Christmas story inavitofautisha. Luka mlango wa pili turudi pale tujifunze somo katika kuzaliwa kwa Yesu katika Christmas 2025. Mwakani labda tutasoma hapo tutapata ujumbe mwingine, lakini ujumbe mwaka huu tunaoona ni huo. Kiasi na uvumilivu na kuridhika, subira. Ndani ya somo hilo hilo tusome Luka mlango wa pili ule ule. Sikutaki actually nitakiwa nikae pale pale. Kwa sababu tutakuwa tunasoma hapo hapo. Tunaenda kwingine tunarudi hapo hapo. Somo linatoka kwenye kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Linatoka katika Christmas. Some mstari ule wa 25 mpaka 32. Anasema hivi. Subira 25 32. Na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Aye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho na wale wazazi waliomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyoandikwa desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yako yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, na nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kwa utukufu wa watu wako Israeli. Huyu mtu mzee sana huyu Simeoni alikaa muda, Mungu alishamwambia akasema utamuona Kristo. Kwa hiyo naona kila mwaka alikuwa anasubiri anasema hii ahadi mbona kama haitimii. Wewe kwambie leo hii kuna vitu tunavisubiri sana tukifikiri kwamba baadaye badala ya kusubiri ahadi katimia, subira, tukaona tutafute shortcut. Tunamuona kwamba katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, katika kuletwa hekaluni kwake na nini, kuna somo la subira kupitia kwa mzee mmoja anaitwa Simeoni. Alikuwa ameonywa alipomaliza kuona jambo lenyewe limetimia akasema sasa Bwana, it's okay now. Unaweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kwa sababu hatimaye nimeona. Wewe hatimaye unaweza ukawa jambo ambalo ulitegemea. Mimi nazijua familia, nisikilize vizuri. Nazijua familia kwa macho yangu nimeziona. Ungeweza kuziita familia za masikini wa kutupwa. Kitu ambacho kwenye watu wa uchumi wanasema objective poverty. Ule umaskini kabisa kabisa. Lakini baadaye katika subira na bidii na nini, baadaye ukakuta zimekuja kwa familia nzuri zenye mafanikio hapa na pale. Nazijua. Na yamkini wewe unaweza ukawa unazijua au ushazisikia. Subira. Tunajifunza subira kutoka kwa huyu mzee. Yamkini angeweza kusubiri, maana labda ndio ilikuwa inamfanya awe mcha Mungu kwa sababu naona ni mcha Mungu mwenye haki. Wewe kwambie ucha Mungu na maisha ya haki na utaua unahitaji subira. Bila kuwa na subira utatenguka.
Amina.
Amen.
Tumeona maisha aliyoyaishi. Yamkini angekuja kufika sehemu wewe mwambie watu wengine wakifikisha umri unakuta ni kijana haamini chochote na nini na nini akasana naenda baadaye akifikisha umri unakuta ameingia ameanza kuwa mtambikiaji. Ndio sababu unaweza kukuta vilinge vya kule vijijini Shinyanga si wapi huko Wasukuma nisamee kwa sababu imeandikwa sio mimi. Unakuta wale watu wanaouawa kwa uchawi ni vijana. Wanauawa wapo hapo lakini wengi ni wazee. Huyu mzee inaonekana ucha Mungu wake aliumaintain kwa subira mpaka akaona ahadi imetimia. Amina.
Amina.
Kitabu tusome 11 mpaka 17. Kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Nako kulikuwa kuna subira ndani yake. Yohana 2:11-17 anasema hivi. Yohana 2 eti Yohana Luka samahani sana. Luka 2 kuanzia 11 anasema hivi. Ni mbili ni moja. Ni moja. Kwa okay, ni moja. Yohana Luka 1. Tuanzie 11. Akatokewa na malaika wa Bwana. Luka 1:11 mpaka 17. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana sala yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yohana, nawe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Tunaona kuna mtu anaitwa Zakaria. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa kuko associated na kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Ilienda sambamba na viliachana muda mfupi, miezi 6 inaonekana. Na kulikuwa kuna uhusiano pia wa kidamu, kimwili. Kwa tunaona hawa akina Zakaria kuhani na mke wake Elizabeth walikuwa matasa. Wagumba tuseme. Wasio zaa, hawakuwa na mtoto. Mungu akasema, akamwambia ilimgharimu huyu kukosa subira huyu Zakaria, kwa sababu alikaa kipofu kwa amini bubu, alikaa kama bubu kwa muda. Kwa sababu hakuwa ameamini mia kwa mia. Lakini akamwambia pamoja na uzee wenu, pamoja na kukata tamaa kwenu, vyovyote vile ninyi kwenu hapa kutazaliwa mtangulizi atakayetangulia na kuandaa mazingira. Zakaria akabishabisha kidogo, akauliza uliza maswali, akasema sasa okay, unabisha evidence, nikupe evidence yeye. Ongea neno tuone. Haongea, akasema okay. Hiyo bubu utakaa nayo kwa muda. Mpaka mtoto alipozaliwa ndo sauti ikarudi. Tunachojifunza ni subira. Walishakuwa watu wazima. Na hii tunaiona pia kwa Ibrahimu, watumishi wa Mungu. Hebu angalia Samueli alizaliwa katika mazingira gani? Angalia Isaka alizaliwa katika mazingira gani? Yalikuwa ni mazingira ya subira. Hawakutoka wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Hata akina Yakobo na Esau hawakuzaliwa mapema. Baba yao amepata mke ana miaka 40. Umri huu tunaoishi kwa wastani. Walikuja kuzaliwa na miaka, baba yao na miaka 60. Wale watu wawili. Amina.
Amina.
Tunaona subira katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo na maandalizi yanayokuja kabla yake.
Amina.
Krismasi ya 2025 ikufundishe subira na tujaribu maisha.
Soma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa pili mpaka 7. Elizabeth anasema Sara mke wa Ibrahim. Anasema ni nani ambaye angeweza, yani ningesema na nani kwamba Sara atakuja kunyonyesha sasa. Wakati amekipata kitoto chake Isaka. Anasema yani hiki kitu ningeweza kusema na nani? Wewe mwambie kuna wakati unaweza uko katika hali mbaya ukawa huamini kwamba kuna lolote linawezekanika ni basi. Yeah. Pengine nikwambie tuna sehemu nyingine anasema katika of course tutaiona pia subira inaenda na somo, okay, tutaiona kwenye somo la uvumilivu. Subira mara nyingi ni habari ya muda kupita muda mrefu. Uvumilivu ndo naenda huko sasa kipengele cha tatu itufundishe uvumilivu ambao vinakaribiana na subira, lakini uvumilivu ndani yake kuna kitu kinaitwa endurance. Perseverance. Kuvumilia magumu. Subira wakati mwingine ni muda tu unapita, mara nyingi unaweza kuwa na ugumu na kuja, lakini kuna kuvumilia mabaya. Somo la Krismasi ya leo, kwenye Christmas story tujifunze kitu cha tatu ambacho ni uvumilivu. Kuvumilia magumu. Endurance. Perseverance. Anaweza kunielewa.
Amina.
Usipojifunza hicho kitu ndugu yangu, unakuwa sio mkamilifu. Yaani unakuwa ni mwanadamu ambaye yani ni tujifunze kuwa weather, yani hali zozote, mvua ikinyesha tuko hai. Jua likiwaka tusiyeyuke na joto. Tunaishi hali zote. Paulo anasema nimekuwa hali zote kwa watu wote ili kwa namna yoyote niweze kuokoa watu. Anasema kwa Wayahudi nilikuwa kama Myahudi, kwa Wayunani nikawa kama Myunani, kwa wenye sheria kama nina sheria, kama wasio na sheria nikawa kama, yani ninafanana hali zote. Huo ndio uvumilivu. Jifunze uvumilivu ni pamoja na kutafuta maisha laini laini sana. Wewe mwambie wakati mwingine umri unapokuja unakuwa huna uwezo wa kuwezana na mazingira magumu magumu. Mungu niulize, kati ya mzee na kijana ni yupi anaweza kaweka mkeka chini hapa kwenye sakafu akalala?
Kijana.
Kijana. Tujifunze uvumilivu tukiwa tunao uwezo wa kuvumilia na umri unaturuhusu. Nimekuwa hali zote. Soma katika Luka 20, Luka 2 pale pale hatutoki, tuko hapo hapo. Tuko tunajifunza somo la Krismasi, tunatoa sehemu moja. Tutakuwa tunaenda sehemu nyingine kuongezea, lakini msingi unatoka pale. Luka 2:36 mpaka 20 30 36 mpaka 39. Nishachoka au nini? Mbona? Mstari wa 36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Hana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoagizwa katika sheria, wakarudi nyumbani kwao. Tunaona kwamba kuna mjane. Tumeona watu wanne kwenye kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ukiacha wengine tuone. Tumeona Yesu mwenyewe. Tukamwona Yohana Mbatizaji mazingira yake. Tumemuona Simeoni yule mzee. Tunamuona na huyu mjane Hana binti Fanueli. Wako connected. Hawakuletwa kwa bahati mbaya kwenye habari za Yesu Kristo kuzaliwa kwake. Kuna kitu alitaka kutufundisha. Tunaona ana miaka mingi, haijulikani, maybe alishafika 100. Lakini ujane wake tu peke yake umedumu kwa muda wa miaka 84 na haondoki hekaluni, anasali. Anasali.
Leo hii ni kukaa kanisani miaka mitatu ni ajabu. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema na kubaliana naye, anasema Ukristo wetu, mwendo tunaotembea na Bwana wetu haupimwi kwa miaka wala miezi, unapimwa kwa miongo. Huyu alikuwa amekaa na Mungu kwa muda wa miongo 8 kwenda 9. Je, mimi na wewe tunao uwezo wa kudumu na Kristo miongo mingapi? Mungu ni miaka 10. Tukadumu mwongo mmoja. Kama tunahubiri hapa ni kama Mungu haujafika lakini unaelekea. Kinatakiwa tuwe muda mrefu zaidi. Tunaona katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna somo la uvumilivu. Mjane katika Biblia kwa vipimo vyote ni mtu ambaye alikuwa anateseka. In short, kwanza anadharauliwa, pili anadhulumiwa. Maana ukidharauliwa na kudhulumiwa kwa pamoja huna kilichobaki. Utu wako hauheshimiki na vyako vinachukuliwa. Lakini haikumzuia kuwa hekaluni mpaka Yesu anakuja wanakutana pale. Sasa kwa mfano kama alikuwa hakuja siku hiyo, labda anakuja leo, kesho haji, kesho kutwa haji, angekuja kupishana na Yesu. Lakini siku hiyo wanakutana na Yesu, anaondoka na uvuvio. Baada ya miaka mingi sana ya kuja kwa muda mrefu bila ya alikuwa anahudumiwa na Mafarisayo. Wewe jiulize, unaenda kwa Mafarisayo kila wakati mpaka utakapokutana na Yesu baada ya miaka mingi. Ni uvumilivu mkubwa sana. Amina.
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 Yes. Hebu tumalize. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5, anasema kwa hiyo vumilieni hata kuja kwake Yesu. Kristo wa kweli ana tabia ya akishaokolewa akaishi maisha yawe na tabia ya kuvumilia maisha ya dunia hii, kushindana na mikingamo ya dunia hii in the process akimngojea Bwana wao. Biblia inasema katika Mathayo, naweza kusoma kwenye Luka 12 lakini ngoja nisome kwenye Mathayo au muda ushaisha. Kina anasema Mathayo 28, ngoja niende haraka sana, niguseguse haraka pale. Anasema kesheni basi, mstari wa 42, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana Yesu. Hiyo ni uvumilivu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua nizamu ipi ambayo mwivi atakapokuja angalikesha wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msio idhani mwanadamu yuaja. Ni nani basi yule mtumishi? Anaendelea anasema ni maisha ya kuvumilia tukiwa tunamngojea. Ndio ule wimbo tunaoimba ule. Tunakesha tunamngojea. Christmas hii hatutamuona Yesu Kristo live, lakini inatupa lile kesha la rohoni. Kesha la rohoni. Kutuleta karibu na Kristo na kusikia mambo yake. Basi tutakuwa tumeisha hapa.
Amina.
Nikutakie sikukuu njema ya Christmas. Na nikutakie pia mwaka mpya mwema katika ukatiza, kwa kunakuwa na vipindi vya changamoto. Watu wengine pia maisha yao yanakatizwa nyakati kama hizi. Mungu atakuwa pamoja nawe, akulinde, akutunze na walio wako. Tukutane wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Amen.